Asante sana.
Asante sana, Seneta Wambua. Mchungaji, ulipoanza hii ibada ulibariki ndoa moja hapa ili wawe wamebarikiwa, na kila mwanandoa anayo matumaini kwamba ndoa itasimama. Kuna ndoa iliyofungwa kati ya sisi watu wa mlima na William Ruto, na hivyo ndivyo Seneta Wambua anasema, lakini yeye akavunja nini? Akagusa nini? Akafukuza nani? Anasema ati ni mtu mmoja. Tunataka tuambie William Ruto, si mtu mmoja, usidanganye watu. Watu waliokuleta mlimani hapa waliongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ni wengi ambao umefukuza. Wewe ni mzee aliyefukuza bibi akafukuza watoto, kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambaye aliunda ndoa, na tunawajua. Rigathi Gachagua aliongoza, wakaja hapa Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiongoza na kijana Ndindi Nyoro. Ulifukuza Rigathi Gachagua, ukafukuza Ndindi Nyoro kule Embu, ukafukuza Justin Muturi kule Meru, ukafukuza Mithika Linturi kule Kiambu, hata kama nang'ang'ania hapo ulimfukuza Moses nani Kuria. Yaani watu wote waliokuleta mlimani wakiongozwa na Rigathi Gachagua. Kwanza, you dared touch the lion of the mountain. As Senator Wambua has said, you have only yourself to blame. Lakini sisi tunataka tumuulize William Ruto, who is your friend? If you kicked out all those friends, who is your friend? And we address also our brothers and sisters from the Luo nation. Amekwama huko ati akijifanya mzuri sana. If he kicked our leader Rigathi Gachagua out, who gave him 4 million votes? Nyinyi ndugu zetu Wajaluo, kura zenu milioni 1 na ni kitu gani? Huyu sasa atawatemea mate, hata si kuwafukuza. And we are saying here our leader is none other than Rigathi Gachagua with his party DCP. Na Murang'a hatujui kitu kingine. Na ukitaka kuzungumza na sisi watu wa mlimani, mlango wetu ni mmoja, na huo mlango ni Rigathi nani? Mlimani kokote utakapokataka kwenda, ukitaka kuzungumza na sisi, mlango wetu ni Rigathi Gachagua. Nitaenda kumwimbia nyimbo zingine huko nje, manake sasa tuko kanisani. Ni